Kuna taarifa ambazo zimeenea muda huu mchana, wanasema kwamba Juma Mgunda hana leseni ya CAF. Ili hali tunaona kwamba wenyewe Simba walishathibitisha kwamba tunamchukua Juma Mgunda kwa sababu Juma Mgunda ana leseni ya CAF ambayo inaweza kumwezesha kwenda kuinua Simba kufuatia michuano inayofuata. Hii wewe unaionaje kwamba kweli Juma Mgunda ana leseni ya CAF, na kama hana, klabu ya Simba iliwezaje kumchukua yule mtu?
Ala, unajua Juma Mgunda yule amesoma, amesomea pa TFF na mambo yote ya kuhusu nani vyeti vyake na kila kitu, yule kishamaliza, bali bado hajapewa ile hajapata leseni. Unaona bwana, na leseni atapewa muda wote, muda wote anaweza akapewa leseni yake na nani na TFF na hicho tu, lakini vitu vingine vyote hivi ni kama propaganda tu. Yule amesoma na TFF na wanaelewa hivyo, na kingine cha kumalizia kutokumpa, bado hajamalizia kumpa yeye karatasi yake ili awe nayo, yani katika anapotoka aonyeshe, naona. Lakini yule kamaliza, ila bado hajapewa ile nani yake.
Lakini Simba aliwezaje kumchukua kocha ambaye hana leseni? Ndio kasoma lakini hana leseni. Ingawaje tunajua kuna makocha wengi wamesoma na leseni wanazo. Kwa nini Simba amemwangalia Juma Mgunda ambaye hana leseni?
Simba bwana, nikwambie, Simba ni watu ambao waelewa. Ni watu ambao vipi, yani understanding, yani kwa ufupi. Yule Juma Mgunda anajua, yani anaeleweka kwa amesoma pale. Naona bwana, na amesoma, na katika kusoma kwake ilibidi apate leseni yake au vipi bwana? Ila sasa kutokana na mambo jinsi ya mwingiliano na mbanano na pilika pilika hizi ndio maana imesababisha hivyo, lakini Simba wana uhakika kwa yule kasoma na daraja A, unaona bwana, na leseni yake ipo, bali bado yeye hajachukua ile karatasi, yani nani nini, yani kusema ni karatasi yake uthibitisho kwa bwana, wewe yako hii hapa, naona ndio hivyo. Na kwa hiyo tatizo hakuna. Kwa Simba wamekaa wamefikiria na wamemuona, sio kama labda watu wadogo Simba au hawajielewi, wanajielewa sana, ila tu kutokana na jinsi hali ilivyo ndio hiyo tatizo imekuja kutokea hapo, lakini Simba ni waelewa na kila kitu imekaa vizuri.
Ukiachana na Juma Mgunda, tunafahamu ya kwamba siku mbili nyuma kama sikosei, klabu ya Simba kupitia msemaji wake ambaye ni Ahmed Ally alitangaza kwamba kocha wao mkuu Zoran Maki sio tena kocha wa klabu ya Simba. Baada ya pale majira ya mchana imetangazwa hivyo, kufika jioni Zoran Maki alitangazwa Misri kuwa amepata timu. Na maana kwamba ni kitu ambacho kilishapangwa kati ya Simba, Zoran na timu husika ambayo Zoran amekwenda. Kwa hiyo tunaangalia hapa tunaona vitu vimeenda uharaka sana. Watu wengine wanakuwa wanaulaumu viongozi wa Simba, especially Babla ambaye ni mtu ambaye ndio kiongozi wa juu, anafahamu yale mambo. Wewe unahisi kwamba watu wanalaumu kusema Babla amekosea kwa sababu Babla anafahamu mambo yanavyokwenda, mpaka leo wanamchukua Juma Mgunda. Kitu ambacho Simba kama Simba walikuwa na uwezo kumtafuta kocha mkubwa kwa sababu ni mambo ambayo wamekaa wenyewe wameyapanga na muda walikuwa nao. Unahisi Babla anapaswa kulaumiwa juu ya hili? Watu wao wanasema kwamba Babla ajiuzulu. Baada ya kuimba kwamba hatumtaki Juma Matola, baadaye wakaimba hatumtaki Babla. Wewe upande wako umekaaje? Babla anastahili kuendelea na Simba?
Mimi bwana, kusema kweli, kwa hapo, kwa hilo kidogo nitakuwa niko upande naye, upande wa pembeni kidogo, kwa Babla nitamlaumu. Tukanani Babla alikuwa anaelewa. Alikuwa anaelewa kuwa nani huyu Zoran anaondoka. Na kama alikuwa anajua anaondoka, basi pale pale angefanya haraka apatikane kocha ambaye wa kuziba ile nafasi. Naona. Lakini matokeo yake mkuja kuwa kinyume na nani, tunaanza kuchukua makocha wengine na kuhangaika hangaika, kitu ambacho kinakuwa sivyo. Kwa upande huo kwa Babla mimi namlaumu. Naona siko pamoja naye kwa hilo. Naona, lakini nadhani labda ndio mistake katika kazi au vinginevyo, lakini kwa hilo kidogo Babla ameteleza.
Ukiambiwa utaje moja ama ukiambiwa utaje vilabu vikubwa Afrika, usipotaja Simba utakuwa unakosea. Unasemaje?
Kweli
Kama Simba ni klabu kubwa kweli, Simba inaenda kukopa kocha ama kumpa kocha Deiwaka, kwa sababu Juma Mgunda ni Kocha wa muda inafahamika hivyo. Ukubwa wa Simba kule alistahili kuyafanya yale.
Sio nani.
Je, unakubali kwamba Simba si timu kubwa Afrika?
Simba ni timu kubwa. Simba timu kubwa Afrika. Ni timu kubwa ambayo inaeleweka. Sema tu hizi mistake ambazo wanafanya viongozi ambazo za kufanya nani, yani mambo kama haya ambayo yametokea. Hizi ni mistake ambazo ndogo ndogo zinafanyika na vilabu vingi na nani nyingi na wanafanya. Simba sio wa kwanza. Simba ishafanya, yani watu washafanya makosa, unaona, lakini kwa Simba hii nadhani ndo tuchukue kama bela nani, bahati mbaya imetokea, unaona, lakini kwa kusema ukweli Simba bado ni timu kubwa na timu ambayo inajielewa. Simba inajielewa na timu kubwa vile vile. Naona katika timu ambazo tutakazonitajia kubwa katika Afrika, Simba wamo. Simba ndio wenyewe, kwa sababu bila kuitaja Simba sasa utataja timu gani? Utaja Yanga? Hamna. Kwa hiyo hizi ni nini zimetokea hizi matatizo haya ya kocha na vitu vingine vingine, ni mambo tu ya kawaida ya kimpira, lakini nadhani hakuna tatizo kubwa zaidi naona ambayo itakuja utajitokeza zaidi kuhusu habari ya nani. Mambo yatakaa sawa muda si mrefu, mambo yote yatakaa sawa na kila kitu kitaenda kama nani, kitakaa kama mwelekeo.
Watu wanasema Simba kwa sasa ina hela.
Simba sasa kwa sasa hivi hela inayo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza Mo ye mwenye ile milioni 21, mimi nani ile 20 milioni achana nayo.
Bilioni 20.
Bilioni 20 achana nayo.
Kapata bilioni zingine za uwekezaji zile.
Pata bilioni nyingine za uwekezaji. Bado kuna wachezaji ambao pale shauza. Naona bana. Bado kuna nani hawa? Ni nani hawa? Nani hawa? Wadhamini wetu hawa. Nani hawa? Nani hawa? Acha nani hawa Mbeti na nani? Kuna nani wadhamini wetu sasa hivi? Nani Mbiti? Mbeti? Mbeti nao pia umeweka hela pale. Hela ipo.
Vunja bei kaweka hela.
Vunja bei naye pia na ameweka mzigo pale wa kutosha. Tatizo hapo hakuna. Hamna tatizo.
Watu wanashangaa kama Simba ina hela. Manzoki imemkosa, Adebayo imemkosa. Nani mwingine ambaye amemkosa? Mchezaji mkubwa sana.
Maana. Ni hao.
Kwa nini mmewakosa hata mnasema hela mnayo?
Sasa unajua kutokana na jinsi hali ilivyo, kumkosa Manzoki na kumkosa Adebayo, hilo nalo hilo ni tatizo ambalo hata na Nixon, Nixon yeye alikuwa anataka milioni 100 yale.
Mmemkosa na Miquissone.
Sasa kwa hilo sema kweli huu hapo mtihani. Mtihani vipi? Tumemkosa Adebayo. Tukamkosa na nani? Tumemkosa na nani? Na Manzoki. Naye pia ameenda China. Sema kweli hapo inabidi hapo ndo viongozi wangu wanieleze kutokana
Lakini unakubali kwamba Simba ina hela.
hela ipo. Simba hela ipo. Ila sasa matumizi yake ya ile hela ndo anatumiwa yani kimpangilio. Naona natumia yale nani kimpangilio na kiutaratibu ambao unaotakikana. Naona sio kiovyo hovyo kama watu wanavyodhani nini, hapana. Na endapo ule mpangilio tuupanga sisi ungeenda vizuri, watu wangeongea vingine, lakini kutokana na kidogo kuna yani mtelezo, unaona, ndio maana imekuwa hivyo. Lakini Simba hela inayo na inaweza kufanya jambo lolote, naona, bila tatizo lolote.